Kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali, na isiwe si mtu mwingine yoyote. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia. William Ruto alifurushwa kwa chama, Aisha alifurushwa kwa chama, na wengine wamefurushwa kwa chama. Sasa msiwe na hofu, tunataka asimame na ukweli, aseme anatakaje, kwa sababu hawa dhambi yao waliofanya ni kwenda State House. Kalonzo tulikuwa na yeye juzi tukipiga mpunga pale State House, ashaitwa bado, si ndivyo? Magavana kina Nyong'o walikuwa State House, walishaitwa. Na mbona hawa wabunge ndio ambao huyo kiongozi wa upinzani anawaonea? Kwa hivyo lazima tuzungumze ukweli. Maneno ya kusema Political Parties Act ati inakataa sijui nani asiende wapi. Nataka niwaambie Political Parties Act wajue ya kwamba ni sheria ambayo iko chini ya katiba, na katiba iko na freedom of association, iko na freedom of speech. Kwa hivyo hii story yote ambayo anatuletea hii, nataka niwaambie wale wenzangu, maanake ni wenzangu sasa wameingia katika ile klabu niliyokuwa mimi, wasimame ngangari. Na mimi nataka niwaambie ni wabunge miaka 5, mwenye kujidhalilisha ni yeye.
Haya, ukweli lazima tuseme, upende usipende, ukasirike usikasirike, ukweli lazima tuseme. Ukweli iko hapa ni haya. Huu ni Aisha Jumwa anapanua mdomo, anaongea. Unajua anasema nini? Anasema wale ODM members rebel ambao wamefutwa, wamefukuzwa kwa chama, sahii nyota yao ndio sasa imefika, sahii ndio sasa wako sawa, sahii ndio sasa watakuwa strong watu wa siasa. Unajua kitu mzuri na Afrika, they don't follow sheria. Sheria ambayo wametengeneza na mkono yao na akili yao wafuati. Hiyo ndio kitu inafanyika Kenya number one. Sheria zote ambayo iko kwa katiba haifanyi kazi. Hiyo ni kitabu tu imeandikwa hapo, imewekwa mahali inatulia. Kama sheria ya Kenya ingekuwa inafuata kazi, kama sheria ya nchi ingekuwa inafuata kazi, sasa hii Aisha Jumwa ingekuwa ako ndani, anakufia huko, anaozia huko kwa sababu ya kuua mtu. Ya pili, kama sheria ya Kenya ingekuwa inafanya kazi, wakati alitoka chama, wakati alifukuzwa kwa chama pia angefuata nini? Sheria ingefuata mkono wake. Lakini sheria ya Kenya ifanyi kazi. Sheria ya Kenya ni maandiki tu. Sheria ya Kenya ni kuonyesha tu iko, lakini ifanyi kazi yoyote. Kama sheria ya Kenya ingekuwa inafanya kazi, watu wengi sasa hivi kumeshafungwa Kenya hii. Kama sheria ukweli ilikuwa inafanya kazi Kenya, sasa hivi tungekuwa juu, lakini ifanyi kazi.